Dokezo la leo.
UPENDOKWAWOTE bila chuki kwa yeyote ni neno kubwa lenye thamani kubwa, na wenzetu mnajitahidi kuliishi hili, na ndiyo maana mna sura tofauti hata kwa muonekano wa kawaida.
Hili ni dokezo la leo.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani.
Hujambo na uhali gani mpenzi msikilizaji wa Dokezo la Leo. Karibu tena kwa mara nyingine tuweze kuungana kwa kujuzana machache kati ya mengi ambayo huwa tunapata wasa wa kukumbushana yale ambayo yanaihusu dini tukufu ya Islamu na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya kwa ujumla. Langu jina ni Shadi Saidi Ngamilo, kijana mtiifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ningependa kuzungumza juu ya ishara ya kupatwa kwa mwezi na jua inayomhusu Masihi na Imam Mahdi katika mwezi wa Ramadhani. Ishara hiyo imerejea tena kurudia kama ilivyopata kutokea hapo awali katika saumu ya 28 ya mwezi wa Ramadhani. Tukisoma sura Al-Bakara sura ya pili aya yake ya 186, Mwenyezi Mungu anasema, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa humo Qur'ani kuwa mwongozo kwa watu na ishara zilizo wazi za mwongozo na kipambanuzi, basi miongoni mwenu atakayeuona mwezi afunge saumu, na mwenye kuwa mgonjwa au yumo safarini basi atimize hesabu katika siku zingine. Mwenyezi Mungu huwatakieni yaliyo mepesi, wala hawatakieni yaliyo mazito, na pia huwatakieni mtimize hesabu na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuwa amewaongozeni na ili mpate kushukuru. Hazrat Ali bin Umar al-Baghdadi ad-Darkutan, mwanazuoni maarufu wa hadithi aliyeishi baina ya miaka 918 mpaka 995 sawa na miaka 306 mpaka 385 Hijiria, alinukuu hadithi iliyosimuliwa na Hadhrat Imam Bakar Muhammad bin Ali, yani Imam Bakar radhiallahu anhu, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, hakika kwa ajili ya Mahdi wetu kuna ishara ambazo hazijatokea kwa kuhakikisha ukweli wa mdai yoyote tangu ziumbwe mbingu na ardhi. Na ni hizi: mwezi utapatwa usiku wa kwanza miongoni mwa tarehe za kupatwa kwake katika Ramadhani, na jua litapatwa siku ya katikati baina ya tarehe za kupatwa kwake kikawaida katika mwezi huo huo wa Ramadhani. Wala hazijatokea ishara hizi kwa ajili ya mdai yoyote tangu kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Hiyo inapatikana katika Sunan Daraqutni, jalada la kwanza, ukurasa wa 188, tangazo la Ansar Delhi. Bishara hizi zimetajwa kwenye hadithi nyingi za madhehebu ya Sunni na Shia, na wanazuoni mbalimbali wa hadithi wameitaja bishara hii ya kupatwa kwa mwezi wa jua kama bishara ya Masihi na Imam Mahdi. Rejea fatwa ya hadisia Hafiz Ibn Hajri, Makki ya Allah ya Sheikh Ahmadi Shahabuddin Hijrul Haishmi, chapa ya Misri, ukurasa wa 31, na Ahwal Akhirati Hafiz Muhammadi Lahoke, ukurasa wa 23, chapa ya mwaka 1305 Hijiria. Maulana Hafizi Muhammadi bin Maulana Barakallahu Lahok aliandika kitabu kiitwacho Ahwal Akhirati. Imesimuliwa kuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya ishara ya Mahdi, katika mwezi mmoja mwezi utapatwa tarehe 13 ya kalenda ya mwezi kupatwa, na jua litapatwa tarehe 27 ya kalenda ya kupatwa jua. Katika Biblia Agano Jipya kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 29 inasema, bishara hii ya ujio wa Yesu mara ya pili kutakuwa na kupatwa kwa jua na mwezi. Mathayo 24 mstari wa 29 imeandika, mara baada ya dhiki ya siku hizo jua litatiwa giza, mwezi hautaangaza, nyota zitaanguka kutoka angani na nguvu za mbingu zitatikiswa. Katika kitabu kitakatifu cha Sikhs Sri Guru Granth Sahib kimeandika, wakati maharaji atakapodhihiri kama Nahkalank, jua na mwezi vitamsaidia kuonyesha ishara zake. Bila shaka dini hizi zilikuwa zikimbashiria na kumsubiria mtu mmoja mwenye sifa sawa na ishara hii ya kupatwa kwa mwezi na jua. Mwezi mchanga huchukua muda hadi kuonekana kwa uwazi. Mwezi ukiandama ili uonekane huchukua masaa hadi 24. Hivyo kwa kuchukua kalenda ya Hijiria, kalenda ya kupatwa mwezi itakuwa tarehe 13, 14 na 15, na tarehe za kupata jua zitakuwa tarehe 27, 28 na 29. Kutokana na ubashiri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwezi utapatwa usiku wa kwanza wa Ramadhani wa tarehe ya kupatwa mwezi, yaani tarehe 13, na jua litapatwa tarehe ya katikati ya kupatwa kwake mwezi wa Ramadhani, yaani tarehe 28. Mwishoni mwa mwaka 1890 Allah alimfunulia Masih Maudi alayhi salatu wassalam Hazrat Mirza Ghulam Ahmadi wa Qadiani kuwa Yesu, yani Isa ibn Maryam alayhi salam, alishafariki na bishara yake ya kudhihiri kwa mara ya pili itatimizwa na mtu kama Yesu, na yeye ndiye yule Masihi Maudi aliyekuwa akisubiriwa. Na miongoni mwa funuo zake kwa tafsiri ni kama ifuatavyo: amefariki Masihi bin Maryam, nabii wa Mwenyezi Mungu, na katika sifa yake umekuja kwa mujibu wa ahadi, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni lazima itimie. Tazama Tazkirah, funuo za Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam. Baada ya kupokea ufunuo huo, Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalam alitangaza kuwa katika mwaka 1891 yeye ndiye Masihi aliyeahidiwa na Imam Mahdi, ambaye bishara zake zilibashiriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Hazrat Ahmad alayhi salatu wasallam katika tangazo hilo alitoa hoja za kuthibitisha kuwa yeye ndiye yule yule Masihi aliyeahidiwa na Imam Mahdi. Bishara ya kupatwa kwa mwezi na jua katika mwezi wa Ramadhani ni miongoni mwa bishara zake zitakazothibitisha ujaji wake. Kwa fadhili za Allah, Allah aliteremsha bishara ya kimbingu mnamo mwaka wa 1311 Hijiria, yaani mwaka 1894, ambapo mwezi na jua vilipatwa katika mji wa Kadiani huko India kwa tarehe mahususi ya mwezi wa Ramadhani, na hii ikatimiza ile bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufika kwa Masihi na Imam Mahdi.
Tuombe kwa Subhana atujaze kila kinyume maelezo kupunguza upinzani. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Mwezi ulipatwa baada ya jua kuzama tarehe 13 ya Ramadhani Machi 21, 1894, na jua likapatwa siku ya Ijumaa ya tarehe 28 ya Ramadhani Aprili 6, 1894.
Katangaza Rahmani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani tupate salama,
Tukio hili limejirudia tena mwaka huu kwa mwezi sawa na tukio la mwaka 1894, yani mwezi Machi kupatwa mwezi na mwezi Aprili kupatwa kwa jua.
tuisome kwa makini hiyo mama, tuisome Qur'ani tupate baraka.
Mwaka huu mwezi ulipatwa tarehe 24 Machi 2024 sawa na saumu ya 13 ya mwezi wa Ramadhani katika Amerika, Australia, Japan na sehemu ya magharibi mwa Afrika na Ulaya.
Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika.
Na jua kupatwa tarehe 8 Aprili 2024 sawa na saumu ya 28 ya mwezi wa Ramadhani maeneo ya Amerika Kaskazini, Marekani pamoja na Kanada. Kwa kweli kila mwezi wa Ramadhani na bishara ya kupatwa mwezi na jua katika mwezi wa Ramadhani ni bishara ya Masih Maudi na Imam Mahdi. Tukio hili linapotokea, tunapaswa kumtafuta na kumpokea Imamu wa zama.
Tuisome Qur'ani tupate baraka.
Mwezi wa Ramadhani ni shahidi, kupatwa mwezi na jua pia ni shahidi, na kushuhudia kutimia kwa uwepo wa Masihi Maudi na Imam Mahdi ni ushahidi kamilifu.
Kitabu cha Qur'ani nuru za milali na elimu kila fani za jua ilahi
Mwenyezi Mungu anatimiza bishara hii. Ni wajibu wetu sote kumpokea Imamu wa zama Hadhrat Mirza Ghulam Ahmadi alayhi salatu wassalam, Masihi aliyeahidiwa na Imam Mahdi.
na mafundisho makini na mafao kila hali, tuisome Qur'ani tupate baraka.
Mpenzi msikilizaji wa dokezo la leo, kwangu mimi huu ndio mwisho wa kudokeza kile ambacho nilitamani kwa siku hii hapa leo niweze kukudokeza. Nitoe shukrani zangu za dhati kwake Bwana Musa Salumu Mgeleka Sahib kwa maudhui haya niliyopata kuyadurusu kwa uzuri.
Some tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu, tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Mimi kama kijana mtiifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Shadi Saidi Ngamilo, mpaka wakati mwingine nikutakie yaliyo bora katika tafakuri zako.
Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri, tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri, Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.